Wa Israeli kutoka kuendelea baada ya Musa. Na alipofika mahali Yoshua alitakiwa wavushe wana wa Israeli katika bahari ya Shamu. Na hapa ndipo Mungu anapotaka watu waweke alama. Na hii ndiyo msingi wa ujumbe nilionao jioni ya leo. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 4 ukianza mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa hapo hilo taifa zima lilipokuwa limekwisha kuvuka Yordan, ndipo Bwana akanena na Musa akamwambia, haya twaeni watu waume 12 katika hao watu, na kila kabila mtu mmoja. Kisha akawaamrishe kusema, twaeni mawe 12 hapo katikati ya Yordani, mahali hapo miguu ya hao makuhani iliposimama imara, mwende nayo mawe hayo mkayaweke nchi kambini, hapo mtakapolala usiku huu. Basi Yoshua akawaita hao watu 12 aliokuwa amewaweka tayari tangu hapo katika wana wa Israeli, kila kabila mtu mmoja mmoja mmoja. Naye Yoshua akawaambia, ayapiteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadiri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema ni nini maana ya mawe haya, ndipo mtakapowaambia ni kwa sababu maji ya Yordani yalitindika mbele ya sanduku la Bwana, ya agano la Bwana, hapo lilikovuka Yordani, hayo maji ya Yordani yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho wa wana wa Israeli milele. Mungu anapowavusha wana wa Israeli kwenye Yordani, anawaambia ni lazima muweke alama, na kizazi chenu kikiwauliza, semeni Bwana alituvusha katika haya maji, katika mto, na semeni kwamba mto ulitindika, kwamba yale maji ya mto yaligawanyika pande mbili, wana wa Israeli wakapita katikati kama nchi kavu. Nataka nikwambie kwa nini Mungu aliwaambia waache alama. Kwa sababu kila alikowapitisha na kila alichokifanya alitaka kiwe ni ukumbusho. Na anawaambia amewatendea kwa mkono mkubwa, kwa mkono wa chuma. Anasema ni lazima muweke alama kusudi kizazi chenu kikiwauliza, semeni Bwana alitupigania. Inajua mpendwa, kwenye maisha yako una magonjwa, inajua una shida, inajua una masumbuko. Neno la Mungu linaniambia Mungu alizuia maji ya mto hayakupita kusudi wao wapite. Na jioni nataka nikwambie Mungu atazuia magonjwa kwenye familia yako. Mungu atazuia shida kwenye maisha yako. Mungu atakomesha mateso kama ukimwamini. Mungu ataondoa kila ambacho kimekuwa kikwazo kwenye maisha yako, na ndipo uache alama. Utembee ukisema Mungu alinivusha hapa. Ukitembea ukisema Mungu alinipa uzao. Mungu anataka uache alama eneo hili la Tungili. Mungu anataka uache alama Tanzania. Mungu anataka uache alama Dar es Salaam. Mungu anataka uache alama mahali popote ulipo. Mungu akawaambia wana wa Israeli, ni lazima kama nimewatendea haya mambo muweke alama iwe ni ukumbusho. Ngoja niwaambie wapendwa, nataka kwenye maisha yangu nikiishi miaka michache ambayo Mungu atanipa kuishi, niishi nikigeuka nyuma nisiwe na cha kujilaumu, lakini niseme kuna kitu nilikifanya. Kama nilikuwa mwimbaji, niseme niliimba, nilimwimbia Mungu. Lakini waimbaji wa sasa wamegeuza uimbaji.